Zilionekana kama ni stories tu kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ambazo zilisambaa sana wiki hii hapa huko kwenye mitandao ya kijamii Instagram na sehemu zingine zote, kuhusiana na Esma Platnumz kuvalishwa pete ya uchumba na moja kati ya washikaji fulani hivi ambao wana mpunga mrefu sana, anafahamika kama Msizwa, ambaye hivi karibuni ameanzisha lounge yake ambayo alimpa mchongo pia DJ wa Diamond Platnumz Romy Jons. So zilisambaa hizo stories na watu wakadhania au wakazusha kuwa ni kiki, na zikaenda hivyo, hazikuonekana kama ni stories za kweli, lakini familia ilionekana pale na watu wengine wa karibu wa Esma Platnumz. Sasa hivi Esma mwenyewe ame break the internet mara baada ya kupost video clip ikimwonyesha amepambika kibibi harusi kabisa, na inasemekana kwamba Msizwa amechukua jiko na tayari ni mke halali wa Msizwa. Hizo ni story kutoka ndani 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 kabisa. So Esma Platnumz ameshare hiyo video clip akisindikiza na ujumbe alhamdulillah. So unaweza kuona yeye mwenyewe anavyoringa manjonjo mengi na vitu vingine kama hivyo. Kumbuka kwamba Esma Platnumz amekuwa na ingia toka ingia toka kwenye mahusiano na mzazi mwenzake anafahamika kama Petit, na hawa pia waliweza kufunga ndoa ikavunjika, wakarudiana, na walikuwa na mpango pia wa kuweza kufunga ndoa nyingine, lakini Esma Platnumz ameweza kumove on na kufunga ndoa ya pili. Amefunga ndoa na mshikaji ambaye anatajwa kuwa ni Msizwa. So nitaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuweza kufahamu ilikuwaje. Pia watu wamekuwa wakihoji kwa nini Diamond Platnumz hajaonekana au hajaonyesha lolote. Endelea kukaa na sisi SamMisago TV, Instagram, Facebook na Twitter, tutakuletea updates zaidi, lakini subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, then turn notification ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Asante kwa DSTV. Mcheck Esma hapo akijishaua, alafu acha comment yako.